Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Aisha Sozigwa. USHUHUDA wangu ni napenda kumshukuru kwanza Mungu kwenye biashara. Kuna kipindi tuseme miezi 3 iliyopita nilifunguaga sehemu ya chakula and kukatokea changamoto. Mimi na manager na mpishi wangu wakopo like wanani attack mpaka nakumbuka ikopo Alhamisi nikaamua niende nikafunga ile sehemu straight nikaja kanisani. Nakumbuka nilikaa pale mimi na mama. Nimekaa, mchungaji akanywa akamwambia mbona nakuona ume give up. Nikamwambia kweli nime give up sababu nimeinvest hela zangu nyingi kwenye biashara and then nimetoka mtupu. Baba akasema nitaliombea, naona umedhulumiwa haki yako. Alright. Before mimi kutoka kwenye biashara yangu, nikopo nafunga vitu naweka kwenye gari viondoke, nilichukua chumvi kwenye pochi yangu nikawa nasema Mungu, kama hii sehemu ni halali yangu na nilitoa jasho langu hapa, yoyote yule alini attack through this business hata kuja kufanya biashara kwenye hii sehemu. Na ukweli ule mpishi wangu alinizunguka and then akafungua yeye ile sehemu. By the way, nilisahau tangazo langu mlangoni. Narudi ile siku nilichukua nikafunge sehemu nyingine. Na mkutendo yuko pale alivyoona alishtuka and mimi I didn't care kwamba nikasema okay. Nimeweka kama 5 oh. Naona ule mpisha ananipigia simu, Aisha naomba tuongee, like unataka tuongee nini? Anaanza kuniomba mimi msamaha, si na nini. Nikakata simu and then nikasema okay, kumbe chumvi nayo inatenda. Pale hakukaa, alifungua siku 3 tu ikamshinda ile biashara, akafunga na yeye akaondoka. Mungu akawa mwema, nashangaa simu zikawa zinaitaita, napata tenda za chakula, like mtu anapiga where are you? Njoo tu kwenye apartment tupikie vyakula vya hii na hii na hii. Naenda nawapikia wananilipa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja dadake anaolewa, aliniambia kwamba Aisha nitakuja kukupa big deal. Mimi nikawa nampoteza kwamba huyu bwana tunaongeaga kiutani utani bwana. Na ukweli kwa siku nimekaa tu nyumbani naona simu inaita, Aisha uko wapi? Nataka tuongee, kuna tenda ya watu 300 huko. I was like okay. Nimeenda wamenipa zile hela, nilifanya ile biashara, nilifanya ile tenda and huwezi amini sikuwahi kuwa na thought nitakuja kufungua catering, lakini Mungu ametenda. Sasa hivi nasema I own my own catering. Mungu ni mwema kwangu.
Pigie Bwana Yesu makofi na vige.